Lengo la mafunzo haya ni kujadili namna bora ya kuweka mazingira wezeshi ya kisera na kisheria ambayo yataweza kwa kiasi kikubwa kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili wajasiriamali wachanga. Sote ni mashuhuda kuwa pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuwawezesha wananchi kiuchumi na lile lengo kuu la kitaifa la kukuza uchumi na kupunguza umaskini, bado wajasiriamali wa Zanzibar wamekuwa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo kwa njia moja au nyingine zinawakwaza katika kufikia malengo yao ya kuanzisha biashara, swali ambalo hupelekea biashara hizo kufa kabla ya kufikia lengo lilokusudiwa. Moja kati ya sababu inayoelezwa kupelekea hali hii ni kutokuwepo kwa sheria jumuishi ambayo itazisimamia taasisi hizo katika kuamua kiwango cha tozo na kodi kwa bidhaa na huduma zitolewazo na wajasiriamali wetu. Kutokana na uzito wa swali hili, ni jambo la faraja kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi imeona ipo haja ya kutengeneza sheria jumuishi ambayo pamoja na mambo mengine itakuwa na jukumu la kusimamia, kuratibu na kuongoza taasisi zote zinazohusika na masuala ya kodi na tozo kwa wajasiriamali kufuata mwongozo mmoja ili kuwapunguzia mzigo mzito wajasiriamali ambao kwa kiasi kikubwa huchangia pato la nchi kupitia kodi wanazozilipa. Ni matumaini yangu na ya serikali kwa ujumla kuwa mafunzo haya yatatanua wigo wenu wa kutafakari na kuweza kuchangia namna bora ya kutunga sheria hii kwa kupendekeza vipengele muhimu vitakavyosaidia utekelezaji bora wa sheria hii.